Naam, bwana mtazamaji, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa Harmonize Konde Boy, huyu bwana si mwingine bali ni ABIKubanga. ABIKubanga bwana alikuwa kidogo katika hot water kumuhusu Harmonize. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo viliibuka vikiwa vinamuhusu ABIKubanga kwa kumsema Harmonize. Umeona eh? Na alimsema vibaya zaidi mwanadada ambaye ndiyo kipenzi cha Konde Boy. Hapa tunamzungumzia Kajala Masanja, kwa sababu kuna kipindi hapa hivi karibuni tulikuwa tunamuona Harmonize na Kajala kama vile walikuwa wana ishara za kila aina kwamba wanarudiana, kutokana na kwamba kwenye birthday party ya mtoto au mjukuu wa Kajala, mtoto wa Paula na Marioo, Amara. Tunakumbuka kwenye birthday ya Amara tulimuona Harmonize alialikwa na tulimuona Harmonize akiwa ana have fun na enjoy akiwa yuko na Kajala. Tukamuona Harmonize akiwa anakumbatiana na Kajala, wanaimba pamoja, picha zikasambaa, video zilitrend. Umeona bwana, issue ya Harmonize na Kajala kuwa tena na ukaribu kwa mara nyingine. Umeona eh? Lakini baada ya hapo wote walivyohojiwa hawakukubali kwamba wamerudiana. Umeona? Kwa hiyo kwa mujibu wa issue ambazo tulikuwa tunazipata za chini chini ni kwamba wawili hao kweli walikuwa hawajarudiana, lakini wanafahamiana, yani wanaelewana, wanazungumza na vitu vingine kibao. Kwa hiyo kukawa kuna matumaini makubwa sana ya hii couple kurudi tena kwa mara nyingine, na hii itakuwa ni mara ya tatu. Umeona bwana. Kwa hiyo kila mtu akawa anasubiri tu kwamba lini ambapo hawa wawili wataamua wenyewe watangaze kwamba wamerudiana. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize wakawa wanamsupport sana Kajala, wanamfuatilia, wanamzungumzia very positively. Ukienda katika page ya Kajala tulikuwa tunaona comment nyingi sana za mashabiki wa Konde Boy wakiwa wanamsifia, wanamuita shemeji na vitu vingine kama hivyo. Na Harmonize naye pia akaachia wimbo, akatangaza kuachia wimbo unaitwa Best Couple, na mpaka hapo tukawa tumeelewa kabisa kwamba hii ndiyo siku ambayo Kajala na Harmonize watatangaza rasmi kwamba wamerudiana, lakini mambo yakawa tofauti, maana cover photo ya ule wimbo tuliona picha ya Harmonize na Kajala, na Harmonize mwenyewe aliposti na Kajala akashare, lakini baadaye tukaona posta ikabadilishwa, na sababu ilikuwa ni kwamba Kajala alionekana akiwa ametumiwa gari aina ya Prado Land Cruiser TX, ambapo inasemekana kwamba gari hiyo Kajala alizawadiwa na mpenzi wake. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mpaka hapo tukawa tumeshaelewa kwamba kumbe Kajala bwana amepokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake, na huyo mpenzi mwenyewe sio Harmonize, which means kwamba Kajala yuko na mpenzi mwingine. Kajala ameisha move on. Kwa hiyo kama Harmonize alikuwa anadhania kwamba kuna chance, kuna nafasi ya yeye kurudiana tena na Kajala, hiyo nafasi haipo, kwani Kajala ana mpenzi mwingine. Kwa hiyo hii ni issue ambayo iliwafanya mashabiki wa Harmonize walikuwa very devastated, hawakupenda kiukweli, walichukizwa sana na hilo swala, na mwisho wa siku tukaona moja kati ya mashabiki hao ambaye ni ABIKubanga akajitokeza mstari wa mbele na kumshauri tu kiufupi kwamba Harmonize ni heri aachane na Kajala, anamtia aibu kwa kile ambacho kimetokea. Harmonize anaonekana analilia lilia mapenzi kwa Kajala, alafu Kajala mwenyewe kumbe tayari ana mwanaume mwingine amesha move on kitambo. Ni kitu ambacho kilimfedhesha Harmonize na mashabiki hawakupenda. Kwa hiyo ABIKubanga akajitokeza na kuzungumza haya.
Oya Konde, achana na huyo bibi kaka, inatosha. Kwa sababu haumii peke yako, tunaumia mpaka na sisi mashabiki. Alafu anakuwa ni brand kwenye muziki wako. Na naamini hata hizo posti ambazo mnaposti mna collaborate itakuwa unalipia tu kwa mapenzi haya ambayo unayaona. Achana naye yule bibi. Na yule bibi kama umemchomea dawa msanii wetu, kama umemchomea dawa msanii wetu, na sisi tutakuchomea dawa. Tutasafiri na wewe na tunahakikisha tunakaa katikati ya ikapo mpaka inavunjika. Haiwezekani msanii wetu anakuwa frustrated kama hivi. Umeshanielewa bana? Na inawezekana hata wasanii ambao wanatoka pale gang, hata viongozi ambao wanatoka pale gang, wanatoka kwa sababu yako. Yaani kama umemchomea dawa msanii wetu wewe bibi, safari ndio mwisho wako. Wewe inawezekana umekuwa mtoto, umekuwa msichana, umekuwa dada, umekuwa mama, mpaka sasa hivi bibi, msanii wetu anakung'ang'ania tu. Una nini wewe? Una uzuri gani uliokuwa na wewe bana wewe? Mtu yusidi kabisa sekrepo una uzuri gani? Yaani kama umemchomea dawa msanii wetu, kama umemchomea dawa msanii wetu, safari ndio mwisho. Tunasimama na msanii wetu, hatuwezi kubali msanii wetu ateseke sababu yako wewe. Nenda kadange huko. Usilete mpango huo.
Yeah, so hiyo ndo ilikuwa reaction ya ABIKubanga. Then Harmonize akupendezwa nayo akaandika kwamba what is this, yani hiki ni nini? Kama ushabiki wenyewe ndo huu, basi kashabikie mpira, usimtukane mtu kupitia mgongo wangu, bora unitukane mimi kama ujinga ni wa kwangu mimi. Take this down please, sijapenda.
Umeona? Kwa hiyo Harmonize alienda kucomment kwenye page ya Abikubanga akimwambia kwamba bwana, ishushe hii sijaipenda, na akamwambia kama ni ushabiki bora tu kashabikie mpira, kwa nini amtukane mtu kwa kutumia mgongo wake? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hapo watu wakawa wamesha note kwamba Harmonize amemind, Harmonize hajapendezwa na kile ambacho Abikubanga amefanya. Kwa hiyo kulikuwa kama vile kuna hizi watu walikuwa kama vile wanamsema Abikubanga kwamba Konde amemkataa rasmi. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea low key ni kwamba wadau walikuwa wanadai kwamba Abikubanga bwana na Konde Boy hawana maelewano mazuri kutokana tu na hii posti ambayo Abikubanga aliiweka katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamponda Kajala. Sasa hivi karibuni Abikubanga bwana ameonyesha kwamba yeye na Harmonize wamemaliza tofauti, hakuna ugomvi wowote. Harmonize hajamind, na kama alikuwa amemind basi sasa hivi wako peace, maana Abikubanga ameonekana akiwa yuko pale Konde Gang kwa mara nyingine tena, yani yuko pale Konde Village nyumbani kwa Harmonize katika studio mpya ya Harmonize kule juu akiwa ametulia. Kwa hiyo Abikubanga amewanotify wadau ambao wamekuwa wakimsema, maana Abikubanga kila akimzungumzia Harmonize huko mtandaoni watu wanaendaga kucomment pale wanasema kwamba bwana, ulishaambiwa nenda kashabikie mpira, Harmonize amekukataa, amekwambia nenda ukashabikie mpira usimshabikie yeye. Sasa Abikubanga kwa amekuja sasa kujibu mashambulizi kwa vitendo baada ya watu kumwandama. Sasa ameamua kuposti, ameamua kuweka hii posti katika kurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba yeye na Konde bwana wako poa, wako peace au vipi bwana, kutokana na kwamba yuko nyumbani kwake.
Auzu billahi mina shaitani rajim, hata nikikesha club asubuhi niko gym. Nampenda tena namuheshimu, mkata shombo kipenda mwite ndimu, bombo club.
Yeah, so hicho ndicho alichokifanya Abikubanga na wakina Hosea hapa wamekuja. Hosea wa Malengo amesema kwamba bwana kaka, simu siku hizi hupokei tangu upande private jet. Kwa hapa mashabiki wa Konde Gang naona wamerudi kumsupport Abikubanga baada ya kumuona kwamba yupo nyumbani kwa Harmonize. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie unazungumziaje hilo, lakini pia hebu sikiliza pia hapa ujumbe wa Abikubanga katika video ambayo ameiposti hivi karibuni.
Mara unakutana na Israeli bwana, alafu anakuambia taja kitu chako kimoja cha mwisho unachotaka kushuhudia kabla sijakutoa roho. Alafu namwambia mimi nataka nishuhudie kolabo ya Alikiba, Harmonize na Diamond. Kwanza Israeli.